Katika chaneli yetu ya Elimika Mtandaoni. Leo tunakwenda kuzungumza kuhusu namna ambavyo unaweza ukatengeneza misingi ili uweze kuajiriwa kwa urahisi. Hapa namaanisha kwamba ni vitu gani ufanye ili uweze kuongeza chances, ili uweze kuongeza uwezekano wa wewe kuingia katika ajira rasmi. Wapo watu ambao wana sifa za kuajirika, wana uwezo wa kufanya kazi, lakini wamekuwa wakikosa ajira, sio kwa sababu kwamba hawana uwezo, lakini ni kwa sababu namna ambavyo wanajiwasilisha mbele ya wale ambao wanatoa ajira haishawishi au haiwafanyi wale kuweza kupokelewa. Basi kupitia video hii nakwenda kukueleza namna gani unaweza ukatengeneza misingi ili uweze kuajirika. Sasa tunajua kwamba ajira imekuwa ngumu, kupata kazi imekuwa ni jambo gumu sana. Kuna watu wameshakaa mtaani sasa miaka 3, 4, 5 bado hawajaajiriwa. Na wengine sifa wanazo kabisa kubwa kabisa za kuajiriwa, lakini hawajaajiriwa mpaka hivi ambavyo tunaongea. Sio kwamba hawawezi au sio kwamba kuna makosa labda, kuna kitu ambacho labda hawakijui. Inawezekana hawajaiangalia vizuri au hawaifuatilii misingi hii ya msingi kabisa ambayo unapaswa kuifahamu. Na katika hilo ni kueleze tu, hakuna kukata tamaa. Hutakiwi kukata tamaa hata kama leo hii mpaka leo hii tunavyoongea bado hujapata ajira. Kwa wewe mwanafunzi ambaye ndio unamaliza chuo kikuu au ndio umemaliza chuo kikuu, inawezekana ukahisi kwamba mambo ni magumu ndiyo mtaani na kweli, na ajira ni ngumu, na inawezekana baada ya kumaliza ukakaa hata mwaka mzima bila kupata ajira, lakini hakuna kukata tamaa. Endelea kuongeza juhudi, endelea kufuata misingi na taratibu ambazo zinahitajika ili wewe uweze kuajiriwa. Tunajua pia upo ukiritimba kwa kiwango kubwa kabisa katika soko la ajira. Ajira zimekuwa labda za kupeana, nafasi za kazi saa nyingine hazitangazwi wazi, zinakuwa ziko ndani kwa ndani. Lakini pia upatikanaji wa kazi saa nyingine umekuwa ni kwa rushwa, lakini tumeona matumaini katika kipindi hiki ambacho serikali iliyopo madarakani imejitahidi kwa namna moja au nyingine kufuatilia kuweka sheria ambazo zinawabana waajiri ili swala zima la uajiri, swala zima la kutangaza ajira liwe ni la wazi. Basi ipo misingi ambayo ni muhimu wewe uielewe ili unapoingia mtaani sasa baada ya kutoka chuoni ujue unatakiwa ufanye kitu gani. Sasa katika mambo ya msingi yapo kama saba. La kwanza kabisa inabidi wewe ujiweke kama bidhaa. Inabidi ujiweke kama bidhaa. Naposema ujiweke kama bidhaa, maana yake ni kwamba kwanza tuseme bidhaa ni kitu gani? Bidhaa inaweza ikawa kitu, inaweza ikawa hali yoyote ambayo inatimiza hitaji fulani. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho kinatimiza hitaji fulani, maana yake lazima pawe na mtu anayehitaji. Sasa wewe ambaye unaomba kazi, kama ukijiweka kama bidhaa, maana yake mwajiri anakuwa kama mteja wako ambaye ndio anakuwa anahitaji hilo. Hivyo anatarajia kitu au anatarajia mtu ambaye atakwenda kutatua au kutimiza hitaji lake. Hivyo unatakiwa ujipange vyema ili kumshawishi huyo mteja wako ambao ndio mwajiri mtarajiwa, ili aone kwamba zipo sababu ya kununua bidhaa kutoka kwako au zipo sababu za kukuajiri wewe. Kwa hiyo utafanyeje ili uonekane kama bidhaa au ujiweke kama bidhaa? Jambo la kwanza la msingi unapomaliza chuo, nenda wekeza kwenye ujuzi wa mambo ambayo uliyasoma. Zipo courses mbalimbali ambazo unaweza ukaenda kusoma zikakuongezea ujuzi juu ya kile ambacho umekisoma kutoka chuoni. Kusoma tu kutoka chuoni haitoshi. Ndio maana wahasibu wakimaliza kusoma uhasibu wanakwenda wanasoma kozi nyingine ambayo inaitwa Certified Public Accountant. Wanaenda kuwekeza zaidi kwenye ujuzi mwingine. Zipo taaluma zingine pia kama taaluma ya habari na mawasiliano, zipo.
Ujuzi ambao unaweza ukaenda kusomea ukaongeza taaluma yako, ukaongeza ujuzi. Usiende ukakaa bure nyumbani, usiende ukalale, ukaamka asubuhi, unakunywa chai, unalala, unaenda unazurura. Muda huu ambao kama una uwezo, kama unacho kipato cha kuweza kulipia kozi fulani fulani, basi nenda kasome. Lakini pia sio lazima uende ukalipie kozi ukasome. Unaweza ukajielimisha zaidi kupitia mitandao ya kijamii kwa kuangalia labda mitandao kama Google na kuongeza ujuzi wako katika fani tofauti tofauti. Hii itakufanya hata utakapohitajika kwenye interview unakuwa uko tayari kwa ajili ya kukabiliana na chochote ambacho utakutana nacho kule kwenye interview. Jambo la pili la msingi kabisa ambalo unatakiwa uliangalie, tengeneza wasifu unaojitosheleza. Ni kwamba unatakiwa utumie wasifu wako vyema katika kujieleza kwa mteja wako. Kama tulivyosema kwamba wewe ni bidhaa na mwajiri ndio mteja, basi unatakiwa utengeneze CV yako ili iuzike kwa mwajiri. Sasa mambo ya kuzingatia wakati unatengeneza wasifu au unatengeneza CV ni kwamba CV inatakiwa iendane na kazi unayoomba. Kama unaomba mambo yanayohusiana na labda kama we labda tuseme ni mtu wa IT, unaomba kuhusiana na mambo ya nafasi ya kazi imetangazwa kuhusiana na mambo ya programming, basi CV yako ionyeshe taaluma, ionyeshe uzoefu, ionyeshe ujuzi unaoendana na mambo ya programming. Lakini pia wasifu wako uonyeshe kwamba una uwezo wa kazi unayoiomba. Kwa hiyo uonyeshe ni namna gani una uwezo katika kazi hiyo. Lakini pia uonyeshe utofauti wako na mwingine. Ikibidi unataja mafanikio uliyokwisha kuyapata kutokana kwenye ajira ambazo zilizopita. Kama hukufanya ajira zilizopita, basi hata ulikuwa katika mafunzo kwa vitendo. Labda kuna jambo zuri ambalo ulifanya ambalo lilikufanya ukasema hapa kweli kuna kitu umeachieve, basi unaweza ukakionyesha pia kwenye CV yako. Jambo lingine la msingi, unatakiwa kusoma na kuelewa kwa ufasaha maelezo yaliyotolewa katika tangazo la nafasi ya kazi. Mfano, kwenye nafasi ya kazi unaweza ukawa umeambiwa labda uweke refarii watatu, wewe ukaweka wawili au ukaweka wanne. Labda umeambiwa maombi ya nafasi za kazi yatumwe kwa sanduku la posta, wewe ukaamua kutuma kwa email. Au labda ukaambiwa uambatanishe nyaraka fulani fulani. Basi unatakiwa ufanye kulingana na ambavyo umeelekezwa. Jambo lingine la msingi ni kwamba andika barua ya maombi ya kazi yenye kubeba uzito. Unapoandika barua yako ya maombi ya kazi, basi weka uzito katika mambo muhimu matatu. Jambo la kwanza kabisa, eleza aina hiyo ya kazi. Eleza aina hiyo ya kazi kwa ufupi kabisa. Lakini pia eleza umetambuaje uwepo wa nafasi hiyo. Labda nafasi hiyo ilitangazwa kupitia magazeti, nafasi hiyo ilitangazwa kupitia labda tovuti, nafasi hiyo ilitangazwa. Kwa hiyo unaeleza kwa kifupi. Lakini pia unapoandika barua yako ya maombi ya kazi, unatakiwa ueleze kwa nini wewe ndio chaguo bora kuliko wengine. Unalinganisha pia na majukumu ambayo yametangazwa katika nafasi za kazi. Kwa hiyo ni muhimu kwenda kwenye kipengele cha duties and responsibilities, majukumu ya hiyo kazi, na kuangalia unapoandika barua yako uandike ili kumshawishi mwajiri kwamba wewe utakuwa sehemu ya yale majukumu ya kazi pamoja na ujuzi na uzoefu wako utauonyesha kwa kifupi. Mwisho wa siku, baada ya hapo unapoandika barua yako basi utahitimisha huku ukimshukuru mwajiri. Kingine unatakiwa utambue jambo jingine ambalo unatakiwa uliangalie. Unatakiwa ufanye maandalizi ya usaili. Jiweke vizuri kwa usaili. Usiende kwenye kufanya usaili kama hujajiandaa, jambo la kwanza. Lakini pia unatakiwa ufahamu vizuri majukumu yanayoendana na nafasi ya kazi unayoiomba. Kwa hiyo kabla hujakwenda kwenye interview, hakikisha unapitia yale majukumu ambayo yanaambatanishwa na nafasi za kazi. Uyajue vizuri majukumu 1, 2, 3, 4. Uende kwenye interview ukiwa unayajua. Lakini pia hakikisha unakumbuka nini uliandika katika barua yako ya kazi, lakini pia kumbuka nini uliandika katika CV yako.
Jikumbushe pia mambo ya msingi kuhusu elimu ya darasani ambayo umetaja unayo. Wakati kwenye CV yako umeonyesha wewe labda umesoma degree program fulani, basi kuna mambo ambayo yanaendana na ile majukumu yanayoorodheshwa kwenye ile nafasi ya kazi. Basi jikumbushe kuhusu hayo mambo, soma uyajue vizuri. Lakini pia jifunze maswali ambayo huwa yanaulizwa kwenye usaili. Mfano, kuna swali ambalo unaweza ukaulizwa, tueleze udhaifu wako, au labda tueleze uwezo wako, labda nguvu yako. Kwa hiyo kuna vitu, what is your strength, what is your weakness. Kuna maswali ambayo ni common yanaulizwa mara kwa mara, basi jaribu kuyapitia, ujiweke sawa, ujue ni namna gani ambavyo utayajibu maswali hayo. Jambo lingine ambalo unatakiwa uliangalie na ni la msingi, unatakiwa utambue pia kwamba wapo waajiri ambao huwa hawatangazi nafasi za kazi kwenye vyombo vya habari au kwenye mitandao. Kwa hiyo ni namna gani sasa utajua kama hao wanatoa ajira au vipi? Jifunze katika kipindi hiki ambapo umemaliza chuo, tembelea maonyesho mbalimbali ya biashara, utakutana na watu mbalimbali, onyesha uwezo wako. Kama wewe labda ndio mwanafunzi, kuna kiproject fulani umekifanya, basi hudhuria kwenye makongamano mbalimbali, onyesha, kutana na watu tofauti tofauti. Unaweza ukakutana na watu ambao wana uhitaji wa mtu wa kumwajiri, na kwa sababu wewe umeenda kuonyesha labda project zako mbalimbali, basi watakufata na utaweza kuajiriwa. Lakini pia jenga mitandao na watu, tunasema connection. Jenga mitandao na watu mbalimbali. Kupitia mitandao hiyo basi unaweza ukajikuta unaelezea hitaji lako la kutaka ajira, au labda ukakutana na mtu na yeye akaeleza kwamba hitaji lake la kutaka mtu kwa ajili ya kumfanyia kazi fulani fulani. Lakini usisahau kuwa wewe ni bidhaa, na hivyo ukimpata mteja mwenye uhitaji, basi bidhaa yako itapata ajira. Jambo lingine ambalo unatakiwa uliangalie, chunga sana matumizi yako ya mitandao. Kuwa makini unapo posti kwenye mitandao, kwa picha, tweets mbalimbali, status unazoziweka kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, kama Twitter, kwa sababu zama hizi waajiri wamekuwa baada ya kupokea CV, baada ya kupokea maombi, wamekuwa wakipita kwenye mitandao ya kijamii na kuangalia tabia mbalimbali za watu ambao wanataka kuwaajiri. Kumbuka, picha yako inaweza ikasema chochote kuhusu wewe. Namna ambavyo unaandika kwenye mitandao inaweza ikasema kitu kuhusu wewe. Status unazoziweka na namna ambayo unafanya argument kwenye mitandao inaweza kukuonyesha wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo chunga kile ambacho unakiweka kwenye mitandao. Kama kuna vitu vibaya vibaya umeviweka ambavyo unaona sio appropriate kwa jamii, basi wakati wako ndio huu, nenda kavitoe. Unapoenda kuomba nafasi za kazi, uwe na uhakika kabisa kwenye mitandao kuko safi, kwa sababu huko nako waajiri wana tabia wanapachunguza. Lakini pia kama ukiwa unafanya kazi katika taasisi fulani, labda uliwahi kufanya kazi kwenye taasisi fulani ukaacha, usijenge tabia ya kuacha kazi sehemu kwa ugomvi. Ondoka kwa amani, kwa sababu hujui tena kesho yake unaweza ukaenda kuomba ajira sehemu nyingine, na pakawa na uhusiano kati ya taasisi uliotoka na taasisi nyingine ambayo unakwenda kuomba, mwisho wa siku ukajikuta unajinyima kupata ajira. Basi hayo ni mambo ya msingi, nategemea umeyafuatilia, umekuwa pamoja nami tangia nilivyoanza jambo la kwanza kabisa mpaka hapa ambapo tumemalizia. Kumbuka hii ni Elimika Mtandaoni, ni channel ambayo inakupatia elimu kuhusiana na mambo mbalimbali. Jambo la msingi, subscribe hapo kwenye sehemu palipoandikwa subscribe, kaa stay tuned, yako mambo mengi yanakuja kwa ajili yako. Mimi naitwa Agustino Mogosi na hii ni Elimika Mtandaoni. Asante kwa kutufuatilia.